J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu hapa kwenye exclusive interview. Leo niko na Mchome Mapovu, kipenzi cha watu lakini pia adui wa watu. Naweza kusema hivyo. Na niko kitaani kwake bwana, nimefika hapa. Mambo yangu machache tu kuja kuongea naye. Moja wapo ambalo naanza nalo ni kumpa pole. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeona kama walivyoona mashabiki zake wengine kupitia mitandao ya kijamii kilichomkuta Mchome Mapovu. Kuna baadhi ya watu wamesikitika, kuna baadhi ya watu ambao walifurahi sana kutokana hata kwenye comment walikuwa wakiandika kwamba siku moja unachokitaka utakipata. Yeye mwenyewe atatuambia amekipata au ni vipi? Mchome ni aje?
Bwana kwanza nicheke, make kwanza nicheke. Mwanangu, mimi nilichokitegemea, nikianza na swali lako la msingi, nilichokitegemea ndo nimekipata. Bwana, kimekuja tofauti kwa sababu mimi kwenye hizi harakati zangu nilifikiria kabisa kwamba mashabiki wa Simba wakiniona watanishukuru, watanifurahia kwamba Mchome unafanya kazi nzuri, without you Ateba singekuwepo. Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kumkataa Mukwala baada ya kuona kwamba Mukwala timu aliyotoka, aina ya ligi aliyotoka na pre-season hana goli, nikagundua pa striker hakuna. Na nilipomwona mechi ya kwanza tu nikamkataa. Bahati nzuri nashukuru Mungu, viongozi walinisikiliza wakamleta Ateba. Unajua mimi mara nyingi maoni yangu na ya Fadlu Davids waga yaendaje tofauti, ushanielewa? Kwa hiyo nikajihisi kwamba kazi yangu ni nzuri naifanya, na nashukuru Mungu. Nikaamini kabisa ni kwamba bana hawa watu hawa watanishukuru wakiniona. Kulale bana, kumbe ni watu walikuwa wananitafuta, sio mmoja wako wengi.
Kuona mkuchania je?
Mpite mpite ulikuwa sio masiala siku ile. Yaani siku ile sema mwenye nilitaka zitoke, unajua mimi zinanitoka za kutosha. Yaani mimi ukiingia kichwa kichwa na kuangusha meno. Sasa nikavuta picha hapa nikianza kuwapiga watu, ningeharibu image afu ingeonekana mimi nimewapiga mashabiki. Yaani pale sio tena Mchome kafanywa vurugu, Mchome kawapiga. Unajua mimi unishiki kiboya. Mimi na black belt. Unaelewa? Sasa nikataka zitoke, lakini nikakumbuka master pia alinikataza nisipigane mtaani. Kwa hiyo ikabidi niwe mpole, nikawasikilizia wakanishikashika, ila kiukweli kama tungekuwa hawa, yani Polo angemkuta meno ya mbele ana. Ningemwangusha. Yani mimi ni mbaya vibaya mno. Hapa zinanitoka. Sema sasa siku ile tulikuwa wengi, alafu hata hivyo masharti ya master, lakini nashukuru Mungu, baada ya ile tukio master mwenyewe alinilaumu. Akaniambia nilikufunza tekniki ya kujihami. Unaruhusu mtu aje anakushika. Kwa nini usijitetee? Usingempiga kumuumiza. Kuna maeneo nishakupa ya kumgusa mtu akatulia. Kuna engo sisi wacheza ngumi tunazijua. Unamgusa mtu mara mbili anakaa chini au mara moja anapoa. Akaambia yule usingempiga sana, ungempiga mbavu changa akakaa chini akapoa. Sema ndo hivyo, nikamwambia basi ndo hivyo master, samahani. Akanipa adhabu pale ya push up 100, nikapiga push up 100. Mimi
So far umeishia wapi na Bigi? Maana ulisema utasamee vitu kama hivyo, ni umesamea au bado mchakato unaendelea?
nilisamehe, lakini mwanasheria aliingilia kati akasema hili swala sio nzuri na linaweza likakuletea shida kwa wengine, tumtumie huyu kama mfano. Sasa shida nikaona hili swala limekaa kisiasa. Yaani ile issue ya Bigi imekaa kisiasa sana, itaonekana ni yani kuna watu wangeingizwa ingizwa wengi, yani ingekuwa series ndefu afu tungepotezeana muda, na mimi hamna kitu sikipendi kama kupotezeana muda. Nikazingatia pia mechi iliyosababishwa mimi nikabwe nichaniwe jezi, mechi yenyewe tumepigwa. Mimi nikawa na maumivu yangu binafsi, nikawa naonea huruma mashabiki, basi nika relax, nikamwomba mwanasheria, ingawa amefungua RB. Kesi iko open, kwa I don't know yeye kwa upande wake atanisikiliza au ataendelea, ni yeye upande wake kwa kweli.
Mchome, kikubwa inachoonekana ni kwamba umekuwa ukisifia sana Young Africans, lakini hata Simba kuna baadhi ya vitu vizuri akifanya huwa upongezi, na ndio maana imekuwa kama inatengeneza chuki kwa baadhi ya mashabiki wa Simba.
Vitu vizuri vinavyofanyika mimi napongeza JR. Unajua mimi mfano kuna vitu ambavyo viongozi wangu wanafanya ni vya mfano wa kuigwa.
Mfano tajiri Mo Dewji. Mo Dewji anachokifanya ni kitu cha kuigwa. Sema watu nikiwaambia hivi wananiambia Mchome wewe unatuigiza. Yaani mimi nachokifanya kana naigiza. Lakini mimi naomba nikuulize, wewe uliwahi kuona ni lini Simba kapata matokeo alafu mshabiki amesema asante Mo Dewji? Nikumbushe babu wewe ni mwandishi na unaendaga uwanjani. Ushautana hicho kitu? Yaani Simba labda si huwa labda tumempiga ule mtoto goli 4. Ushakutana nacho? Mo Dewji si ndio na wamewaleta kina Ahoua kina Debra bilioni 7 zake. Kuna mshabiki hata mmoja ashaye, lakini mimi namshukuru Mo Dewji. Without you, Simba tungekuwa tunatembeza bakuli huenda size.
Ulitaka waimbe kama Yanga labda anavyomwimba GSM.
Brother, hela hakuna tajiri asiyependa kusifiwa duniani, Mungu hajamuumba. We hela umeihaswa wewe babu Ali umeitafuta, si ndio? Umeipata, unasaidia kitu. Unajua zile hela wanazotoa wale matajiri, kuna zingine ni nje ya mkataba. Alafu unavyomuimba Mo Dewji kwenye media kama hivyo, FK Media Style tangazo umemfanyia. Kila mmoja anajuza Mo Dewji ni nani, anaweza akamgoogle akutana na makampuni yake pale. Founder labda Melt Group ina nini, unajua zile. Hey, unavyomuimba Mo Dewji, mtu labda yuko Australia anaangalia interview na J&R Mtita. Mimi Mchome natazama na watu wako USA. So mimi tu J&R Mtita na subscriber ambao wako Finland, Australia, China, USA, Germany. Unavyomsema Mo Dewji, mtu anaweza kama Mo Dewji anaimbwa ni nani? Mtu anamwandika Google anakutana labda ni founder wa Melt Group, si ndio? Hii Melt Group inajihusisha na nini? Anza kutana bidhaa ambayo yeye alikuwa anaitafuta iko pale. Tayari wewe kumuimba Mo Dewji umempa soko. Unanielewa? Lakini watu wanatuelewa tofauti. Sisi lengo ni kutengeneza. Mimi ili swala nitapigana nalo. Mashabiki tuanze kumuimba Mo Dewji kwa sababu tajiri anatoa pesa na sio kuungana na watu wajinga wajinga kumfanyia fujo Mchome. Mimi nawatengenezea furaha bila mimi kusema Saido kazeeka. Ahoua angekuja Simba. Jean Charles Ahoua si nisema kazeeka. Bila mimi kusema Inonga anacheza kibisho, anacheza na majukwaa. Inonga anamchomesha sana Chemaloni Fondo. Leo hii Abdurazak Hamza tungekuwa naye pale, sangekuwa Inonga yule yule uchochoro. Sisi tunafanya kazi nzuri. Mimi ndio kwa mtu wa kwanza kumsema Inonga, lakini shukurani yake na kamatwa jezi na chaniwa jezi. Ila niwaambie tu bana, nishapewa ruksa na teacher. Sasa hivi zinatoka, ukija ujiandae. Yaani ukinigusa sasa hivi na kubabua za kutosha.
Mfano sasa siku ya leo Mchome, ambacho kikubwa kimefanya mimi nifunge safari ni kufuate huku. Nimesafiri umbali mrefu sana kufuata Mchome. Kuna post umeiposti hapa masaa 4 yaliyopita. Huu ni mkeka wa African Soccer Zone. Wametoa vilabu 10 ambavyo kwenye wiki hii, wiki moja wame perform vizuri, yani best performance. Mtani wako Young Africans yuko nafasi ya pili. Nasema mtani wako kwa sababu kuna watu waamini kwamba wewe ni Simba kwanza. Yanga wanaita watani wako. Wao wanaamini wewe ni klabu yako. Ukasema kwamba mpaka nafasi ya 100 siioni Simba. Wakati hao wametoa 10 bora. Nafasi ya 100 ni wapi? Alafu ukasema kama timu yako hauioni top 10 ujue ni kikundi cha wauni. Ikiwa tunaona kuna vilabu 10, Young Africa ya nafasi ya pili, wa kwanza Ahly.
Unajua mimi bana katika hiyo posti watu wengi tu wanajichanga. Mimi sijamzungumzia Yanga hapo. Mimi kwenye hii posti nimemzungumzia Simba na Singida Black Stars. Unajua Singida ni wanane hapo, si ndio eh? Wa tisa eh? Kwa hiyo mimi cha kwanza nilitumia hii fursa kwanza kuwazungumzia Singida. Unajua Singida amesurprise sana. From kutoka alikotoka hadi kuja kuwa Afrika mtu wa 8. Kwanza wanahitaji kupongezwa, ni uwekezaji mzuri uliofanywa. Na naomba mimi nakwambia mpira unahitaji uwekezaji. Singida Black Stars, hebu angalia alikotoka bro, mpaka kushika nafasi ya 8. Na ukiangalia anastahili kuwepo nafasi ya 8 kwa sababu amefanya kazi nzuri. Sisi Simba tunaamini kwamba timu inafanya vizuri this time, lakini renki za Afrika zinatukataa. Timu zinazofanya vizuri Yanga unaikuta, ambao tunaamini kwamba Yanga performance imeshuka, anashinda goli moja. Labda nitumie kipaza hichi kuambia jamani, performance sio magoli. So kwamba timu ili ionekane imeperform vizuri ni ile timu inapiga mtu 8, 10, 7. Unaweza ukapiga 7, 6, 4, 3 unampiga kibonde. Unakutana na mfupa mgumu, wewe unafanyaje? Una perform vipi kwenye mfupa mgumu? Ndio maana unaona Singida kaingia, unamwona Yanga Africans kaingia kwa sababu gani?
Kwenye mechi ngumu wala kufunga goli moja, lakini wana perform vizuri. Kuperform ni timu kuprocess mashambulizi, kutengenezaji nafasi, pasi zinapigwa ngapi uwanjani, watu wanaangalia work rate ya kila mchezaji mmoja mmoja, wanakuja wagundua kwamba hapa bado. Mimi sikufichi, kama Simba tungefanya vizuri, Kafu sisi ni washikaji. Yaani Simba na Kafu ni familia, eh?
Ni African Soccer Zone. Baadhi ya mashabiki wa Simba waamini peji ikitoa kuna baadhi ya takwimu ikitoa, yani wanapinga, wasema huyu ni mtu tu amekaa zake ghetto ameandika.
Yaani sikufichi, hii African Soccer Zone ndo source ya information ya media nyingi ya Afrika. Yaani inakuwaga mara nyingi inatoaga taarifa za ukweli. Sababu hata ukiangalia Singida Black Stars, hebu angalia performance yake. Haijawahi kutoa kocha bora wa mwezi wala mchezaji bora wa mwezi, lakini aina ya timu ambayo haijapoteza mchezo, si ndio? Ina sare moja, imeshinda zote mechi 7. Kwa unakuja unagundua Singida Black Stars ni timu bora na ina perform vizuri na viwanja vya mikoani. Bro, Singida Black Stars ukiweka kwenye picha ya Mkapa anakuumbua mtu mzima. Anakutoa kamasi. Wewe utamuona kesho. Mungu we. Utamuona Singida kwenye mechi kubwa. Sasa unaona hapo, kama ingekuwa hii African Soccer Zone ni ya Tanzania, ingesema best performance in Tanzania. Wa kwanza angekuwa Yanga, wa pili Singida, wa tatu Simba in Tanzania. Singida anafanya vizuri kuliko Simba kwa sababu hata ukiangalia anatuacha alama 3. Umeelewa? Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba hawa jamaa hawajabahatisha. Bro, Simba bado tunajitafuta. Achana na mashabiki, ongea na watu wanaojua mpira.
Yanga kampita Mamelodi yuko nafasi ya 5, kampita Orlando, Petro de Luanda, kampita Al Hilali.
Hiyo ni performance, so ranking.
Ese menia.
Hiyo ni ranking performance, sio pointi. Lakini mimi I believe kwa Yanga inavyokuja, Yanga inavyoelekea, Yanga inakuja kuwapita wote kirenki. Kwa sababu ni aina ya timu ambayo msimu uliopita, msimu ujao wanafanya bora kuliko msimu wa mwaka jana. Yaani wao yajayo yanafurahisha kuliko yaliyopita. Kwa hiyo I believe hata hii nafasi ambayo Simba tunalinga nayo, nafasi ya 7 Afrika, si ndio tupo ya 7 this time. Hii nafasi ya 7 tunaolinga nayo tumewacha Young Africans point 8. Na ni pointi ambazo I believe msimu huu Yanga ana uwezo wa kuzikusanya point 8. So kama ana uwezo wa kukusanya point 8, ina maana msimu ujao Yanga anatushusha. Na Yanga akishatushusha pale ni
Simba sina anacheza mashindano.
sasa sisi tuko shirikisho, pointi za shirikisho ni ndogo kuliko za klabu bingwa. Na shirikisho yenyewe wewe mwenyewe angalia baadhi ya vilabu tulivyopangwa navyo, Waarabu wengi ni wagumu, sio wepesi. Bora kukutana na timu za Afrika huko za Waarabuni, Waarabu ni wagumu vibaya mno kuwafunga kwa sababu wana uwekezaji mkubwa na wanazijua fitina. Kwa hiyo kuwashinda Waarabu ni kazi. Kwa hiyo I believe kwamba msimu huu kwa kuwa bado tunaandaa timu, huenda tukaishia robo finali au tukaishia makundi inshallah. Fresh.
Hivyo vitu ndo mashabiki wa Simba wataki kusikia MCHOME Mapovu.
Sasa wasisikie kwa nini wakati ni ukweli ambao uliopo.
Unaitabiria mambo mabaya timu.
Hamna, mimi sio kwamba nikizungumza, mimi naongea kilichopo. This time tunaandaa timu. Ni Costi ambaye alisababisha msemaji wangu akakiri kauli yangu kwamba tunaandaa timu. Si ndio? Sare tuna Costi. Ahmed Ally alisema bana tunaandaa timu, timu yetu bado. Sasa wewe Babu Ali, mbona unatupia mimi msala? Kila anayejua mpira anaona Simba bado tunaandaa timu. Sasa kama Costi amekiri msemaji tunaandaa timu, je, CX Foxini sijaisahau hiyo. CS Foxini atatufanyaje? Costi tu tumekutana naye tukakiri tunaandaa timu. Huyo CX Foxini sio tutasema timu hatuna, mbabe wa shirikisho. Shirikisho ya kwake ile.
Sawa, Mchome. Hapo hapo kwenye performance tukimalizia upande wa Yanga, upande wao inaonekana kama performance yao ya msimu huu tofauti na iliyopita, kama wamedrop. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanazungumziwa kama Stephane Aziz Ki. Shida unaiona wapi?
Ligi ni mpya, ligi ni changa, lakini kuna kitu tukubaliane. Tanzania hatujawahi kupata MVP mara mbili mfululizo. Labda mimi ni mchanga kwenye soka. J&R Mtita, kuna option ya kucomment. Unaweza ukacomment pia ukatuambia, je, Tanzania kuna msimu aliwahi kupatikana MVP wawili mfululizo? Yaani MVP wa kwanza msimu huu, msimu ujao MVP tena. Mimi sikumbuki. Hii naona MVP wanachanganyikana. Aziz Ki bado ana mchango kwenye timu yake kwa sababu aina ya timu anayoichezea haijapoteza.
Alama yoyote. Yanga hajasare wala hajafungwa. Sasa unasemaje kiwango cha Aziz Ki kimeshuka? Kwani Aziz Ki ana assist? Si anayo? Sikuna pasi alimpigaga Mzize akapiga ilikuwa nani wapi Bukoba ile mechi. Sasa alipiga assist ya kwenye kioo. Unasemaje Aziz Ki kaisha? Sema kinacholeta shida mpira wa sasa hivi, kila mtu amekuwa mchambuzi, kila mtu amekuwa anajua mpira. Lakini mimi nikiangalia performance ya Yanga, hajapoteza mchezo, ana matokeo mazuri, na kesho dhidi ya Singida akishinda anaongoza ligi. Sasa unasemaje? Na mimi naamini kabisa Singida anaweza kumchallenge Yanga, lakini kumfunga hawezi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.